By Kipi.
Ken Gachuhi, KTN.
Na mataifa ya Afrika Mashariki wametoa heko kwa nchi jirani ya Tanzania kwa kuzindua Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 iliyobeba majumuiko ama mjumuiko wa maoni ya makundi yote ya wananchi kwa miaka 25 ijayo. Tanzania wamedhamiria kujenga taifa imara lenye ustawi wa pamoja, haki na linalojitegemea, huku shabaha kuu ikiwa kukuza pato la taifa kufikia dola trilioni 1 za Kimarekani. Uzinduzi huo umefanyika ama umefana ukihusisha mjumuiko wa wananchi na viongozi wa kanda mbalimbali kutoka serikalini, sekta binafsi, wanasiasa pamoja na viongozi wa dini. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika uzinduzi huo amesema kuwa uandalizi ama uandaaji wa dira hiyo umezingatia muktadha wa sasa wa dunia ambao unaogusa masuala muhimu kama vile mabadiliko ya mifumo wa uchumi wa dunia, mabadiliko ya tabia nchi, ongezeko kubwa la vijana hapa nchini humo pamoja na mapinduzi ya kiteknolojia.
Kwa kuzingatia dhana hiyo, Dira 2050 imebainisha vigezo mahsusi vya kuchagua sekta za vipaumbele. Vigezo hivi ni uwezo wa kuzalisha ajira kwa wingi, uwezo wa kuongeza mauzo nje, uwezo wa kuchochea ukuaji wa sekta nyingine, uwezo wa kuongeza thamani ya mazao yetu hapa ndani na uwezo wa kukuza mapato ya serikali.
Hata sisi viongozi wastaafu tulishiriki kutoa maoni yetu kama walivyoshiriki wananchi wengine wenzetu kutoa maoni yao.
Nao rasimu ya mpango elekezi tayari upo ndani ya wataalamu wa serikali wanaenda kufanyia kazi na utakamilika kabla ya Novemba, ili bunge linalokuja la Novemba kazi yake ya kwanza ni kuidhinisha mpango huu.